Likoni ni raha si raha? Shelly Beach ni raha si raha? Jumaa umuone jamaa. Asanteni. Sasa mimi nitakuwa ni mfupi wa maneno. Leo ni siku ya sherehe, sio? Watu wanajivinjari na organizers, tafadhalini, sio tukiondoka na nyinyi mzima. Ngoma itambae isitambae? Ni kweli tuna raha, tuna raha. Usalama twadumisha, hatudumishi? Sasa hii program ya Shelly Beach, na panapo majaliwa hii itakuwa inaendelea na kuendelea. Mishi, Mwenyezi Mungu akupe umri, afya, uzima. Kama ni mapenzi ya watu wa Likoni tayari unayo, na nina imani ya kwa pale mbele pang'ara.
Inshallah, inshallah.
Sasa na hawa MCA wetu hawa walioko hapa, Mwenyezi Mungu akupe afya. Najua kidogo kidogo uliteleza teleza kidogo hali ya afya, lakini ndio Mungu anakupenda na kufikiria. Na mheshimiwa wangu Mbaya, Mwenyezi Mungu akujalie mapenzi na wenzako hivi hivi. Na sije nikasifu mgema mukalijaza maji, lakini na our officers wote wa trade, congratulations, you're making me proud, you've done well. Na waziri, chief officer, huyu chief officer wa finance ndio saa nyingine uniuliza, "Governor, hizi pesa zitatoka wapi?" Naambia Mungu ataleta, wewe fanya, sio? Ikifika Januari hii sasa hivi tunafanya mpango wa kuangalia njia kuweza kupanua biashara za watu wadogo wadogo. Ikifika Januari tuliweka ahadi ile mambo ya basari ya kwa kila mtoto aliyoko katika Mombasa atalipiwa. Wamjua Mishi humjui, wamjua MCA humjui, wamjua gavana humjui. Muhimu wewe ni mtu wa Mombasa, kila mtoto atalipiwa. Kulikuwa kuna tatizo na mambo ya control of budget, tumelitatua. Panapo majaliwa hii Januari watoto walipiwe fees zao. Tulianza mpango watoto wa chekechea ECD, ikawa watoto kwanza wanakula bure, kisha tukasema hakuna malipo yoyote kwa shule zile za kaunti za ECD. Ikifika hii Januari, kwanza tunawaambia watu wote, kando na kuwa shule ni bure, chakula kitapeanwa, hata vitabu vya kuandikia na vitabu vya kusoma vitatoka kutoka serikali ya kaunti ya Mombasa. Na ni kweli Mishi, hao wafanyikazi wote, kuanzia mfanyikazi wa Coast General Mowasco, kuanzia mfanyikazi wa County Government of Mombasa, kila mmoja ametoka mzuri mzuri. Na jana tumefanya mpango, watu takriban 1700 wamepigwa promotion. Sasa nyinyi ile ya kufanya ni kuhakikisha kuwa mmewadumikia watu kisawasawa. Kuna wengi wanatamani position zenu. Be vigil, be tough, muhakikishe kuwa hawa watu wanapata huduma zile zinahitajika. Tukimaliza mambo ya basari, hawa waungwana wa assembly watapitisha supplementary, ndani yake kuwe na fedha za vikundi, na pia ndani yake tutaweka pesa ya skills mitaani. Hii February, March tuanze program ya skills mitaani. Yule hakuweza kwenda university asomee music, asomee carpentry, asomee mambo ya beautician, asomee mambo mengine, na kila sehemu katika Mombasa hii tuweze kuwapatia nafasi hizo. Tumetangaza tayari hospitali ya Bofu karibu inamalizika. Sasa ilobaki ni muje mtuletee watoto waitwe Mishi, aitwe Manuari, muje muzae pale, na mukizaa mtoto aitwa Abdulswamad pia si vibaya. Manake Na nimeambiwa kwa Mwalizuma, sawa, pia akiitwa Swale Mwalizuma mtoto sawa. Lakini kando na hiyo barabara ile kubwa ya Bububu Kona Mbaya tayari imetangazwa, ikifunguliwa tenda ianze kutengezwa, tuwe barabara kubwa tumeweza kuimaliza. Mishi hii Januari, panapo majaliwa, tunaanza mpangilio wa ile stadium ya Mwahima. Nikimaliza stadium ya Mwahima na nawajengea Likoni. Ilibahatika, imebahatika kama vile mnavyonipenda mimi, na mimi wale wafadhili wanaonifuata pia wameipenda Likoni. Pale tayari tumeanza kujenga maternity pale hospitali, tayari tushaanza. Nikimaliza ya maternity najenga fully fledged level 4 hospital. Hakuna tena mambo ya watu wa Likoni kuvuka kwenda ICU, sijui HDU, sijui mambo ya watu kulazwa. Kutakuwa na hospitali ambayo kwamba itakuwa na vitanda takriban 100, itakuwa na ICU, itakuwa na theater 2, itakuwa na mambo yote ambayo kwamba yenye kuhitajika hapa hapa Likoni. Hatutaki tena kusikia watu wameweza kuvuka kwenda katika maeneo mengine. Ile uwanja wa Mwaimu utakuwa ni uwanja FIFA standard, ili na hiyo itafanywa na serikali yetu ya kaunti ya Mombasa bila hivi wala vile. Sasa ile amri inapeana hizi siku zilizobaki, katika sehemu zote watu watakuwa ni wenye kujivinjari. Najua wameanza kuweka mpango wa mataa na mumewaona wameanza, lakini waongeze staff na waongeze watu, mataa yawe ni yenye kuwaka. Na nataka kusikia kila MCA katika eneo lake anisaidie, aseme ya kwa kweli eneo langu linang'ara, ili wale wafanyikazi na watu hao ambao kwamba wanaojivinjari waweze kupata mwangaza bila matatizo kuhusiana na jambo la hivi wala hivi. Sasa mimi nikimalizia, unajua kama siasa watu waliona mwaka 2025, Waswahili sisi tunasema hii 2025 ilikuwa ni tela, movie ni mwaka 2026. Sisi hatubanduki, hatukimbii, hatutoroki. Pale ambapo kwamba tulikuwa ndani kuanzisha ni chama cha ODM. Na mimi unajua nimewaambia pale mbeleni, niliyasema haya maneno katika mazishi ya baba, nikayasema haya maneno wakati tunasherehekea miaka 20 ya chama. Mwaka 2027 mambo mawili yatafanyika. Aidha sisi ndio tutakuwa serikali ama tutakuwa ndani ya serikali. Na Waswahili wanasema kikulacho kinguoni mwako. Wale ambao kwamba ni kupe wanaona ya kuwa watatunyonya damu waimalize ODM wakati wako ndani, mimi nawaambia mutaanguka nyinyi, kwa sababu sisi tuko na damu ya watu. Watu wametuambia hakuna tena kukaa katika opposition. Raila Amolo Odinga hakufariki ili ODM iende kuwa katika opposition milele na milele. Wala watu wa Mombasa na wana ODM sio suluhisho letu ya kuwatoe katika opposition milele na milele. Mambo ambayo kwamba yaliyoko, unajua kuna sekta moja hawana ajenda. Ajenda ya kwanza, ya pili, ukabila. Ajenda ya kwanza, ya pili, matusi. Ajenda ya kwanza, ya pili, Abdulswamad hivi, Abdulswamad vile, Mishi hivi, Mishi vile, sijui Ruto hivi, Ruto vile. Midomo yenu tutayavalisha pempa mwaka 2027.
Ambao kwamba iko, kuna wengine mchana wanajiita ODM, usiku wako katika hali kuangalia njia ya kuivunja hii chama yetu itakuwa namna gani. We are not in ODM by design. We are not here ati ya kuwa tumejiona tu tukajikuta. Tulianzisha chama, hatutoki. Some of those people, wale ambao kwamba wanajifanya wanaipenda chama sana sana sana, na mtakuja kuyaona. Mimi si mtume, lakini katika hii ngoma ya siasa mimi nimeibobea. Nimeshinda ubunge mara mbili, kule bunge nimekuwa chairman wa Public Investment Committee. Leo hii mimi ni mwenyekiti wa afya wa magavana wote, mimi ni gavana wa Mombasa. Panapo majaliwa mbele sijui atakuwa ni gani na gani, lakini ikifika mwaka 2032 najua ya kuwa nitaweka Mombasa katika historia ya hii Kenya. Mimi ninawaambia, nisikieni, kuna wengine ambao kwamba si mara moja si mara mbili waliwahi kumkosea baba na waliwahi kukosea chama wakati wao hata hawako katika chama. Wengine wakawa wako katika chama na bado wakamkosea baba. Some of us tumehakikisha, mimi mwenyewe, mimi na Hassan Ali Joho tumepigwa risasi tukiwa Migori kwa sababu ya baba Raila Amolo Odinga. Mimi nimeenda Lamu nikienda kukafanya kampeni ya ODM Mpeketoni, nilipigwa na maembe ambayo kwamba ni mabichi kwa sababu ya ODM na ubishi hapa. Mimi nimepigana ndani ya bunge, nimepigwa matia gasi ya kutosha. Hassan Ali Joho alikuwa ni nukta hivi biashara zake zote ziweze kumalizwa kwa sababu ya ODM. Hatuko hapa mukadhania ya hivi wala vile. Sisi katika ODM ndio kusema. Tena niwaambie kitu kingine. Unajua, acha Mungu aitwe Mungu. Mimi ni katika wale wachache Raila Amolo Odinga kwa kalamu yake, kwa mdomo wake, kwa mapenzi yake alisema anayefaa kuwa deputy party leader wangu ni huu kijana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir. Kuna wengine wako nje, maneno tele tele tele, twayajua mnaoyafanya chini ya meza, tunayajua mnaoyafanya giza likiingia. Mwaka 2026 tunakuja na mulika mwizi. Kila ambaye kwamba ana nia ya kuweza kuivunja hii chama tunamulika namna hii. Sisi tuliwachwa katika serikali ya broad base na Raila Amolo Odinga. Upande ule mwingine walikuwa hawataki hata kusikia jina la Hassan Ali Joho. Walikuwa wakisema wakija hapa wanasema sisi hatufai kufaidika jambo lolote kwa vile sisi sio shareholder. Leo amekuja mmoja amesema kwa tufanyeni kazi pamoja, mnatuambia kwa tusifanye kazi na yeye ati mwaka 2027. Mambo 2027 tunaanza mazungumzo sahihi. Sahihi tunaanza mazungumzo. Vile tulivyoweza kuiokoa hii nchi kama ODM tukaingia katika broad based mwaka 2027 tunaiokoa nchi tukiwa ndani ya serikali, my friend. Na karibuni tunakwenda kuwaambia mwelekeo. Sasa mimi naona nataka tu nisikie nduru. Wangapi wanapiga nduru ya kuwa tuanze mazungumzo na serikali ya William Samoei Ruto? Wangapi wanapiga? Kama Likoni imeongea, mimi ni nani mwingine bwana? Na wewe ikiwa hutaki mazungumzo, nenda ukanune, nenda ukakasirike, ikizidi sana kabasi tuko ulipo. We are not going to be in opposition forever. Hatukai katika opposition milele na milele, na yule aliyotupa mkono hivi na sisi tumpa mkono hivi. Yule Wetu na choo akataka kuukata, tukiuangalia mkono wako wewe, tuone ndio mchafu zaidi. Usije kutufuata sasa wakati una yako. Wakati sisi tulipokuwa tunahitaji watu wetu wainuliwe, ulikuwa ni wenye kutukejeli ya kwa sisi sio shareholders, sisi sijui sio nini, sisi hatufai, wapwani hawafai. Tulikuwa tunapigana kila kitu, kuanzia bandari, kuanzia kila kitu. Hapana my friend, mwaka 2027 we are in government. Likoni hoye! Likoni